Wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa UB News, karibu katika kufuatilia makala zetu mbalimbali zinazoruka katika chaneli yako pendwa hii. Tunakuasa usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwapa na wengine wale ambao hawakuweza kupata kile ambacho kinaendelea katika chaneli yetu hii. Leo ni siku ya Ijumaa ambapo tumeweza kuswali katika msikiti huu wa Masjid Jamia mjini Tabora, na hotuba imeweza kuzungumzia masuala mbalimbali yahusuyo milango ya moto wa Jahannam. Nipo na waumini ambao wameweza kushiriki katika hotuba hii ya Ijumaa na atatueleza ni kitu gani haswa ambacho wameweza kujifunza na kunufaika nacho ndani ya hotuba hii katika msikiti huu wa Masjid Jamia mjini Tabora. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa alhali bwana?
Alhamdulillah, habari.
Kheri, kwema.
Alhamdulillah.
Vipi afya yako?
Watazame watazamaji kula afu tuambie katika hotuba ya leo umejifunza kitu gani?
Ndio. Katika hutuba ya leo katika mwezi wa Rajabu, na bahati nzuri ni mwezi katika miezi mitukufu, nilichojifunza ni kwamba imeelezewa moto wa Jahannam. Na moto huu wa Jahannam ameeleza katika surati Nabai khatibu. Kwa kweli tunasikitika sana, lakini moto huu umeandaliwa special kwa wale watu ambao wanafiki. Nimenukuu aya moja, amesema innal munafiqina fi daril asfar walan tajida lahum nasir. Hakika katika moto wa Jahannam kuna daraja ya chini ambao wataingia wanafiki. Kubwa sisi tumejifunza, tunajirekebisha na tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu atukufulie madhambi yetu, tuondoke salama katika ulimwengu huu. Maana ulimwengu huu ni nyumba ambayo ya kupita, sio nyumba ya kukaa. Tukizingatia hayo, khatibu aliyosoma hutuba katika msikiti mkuu wa Ijumaa, Shekhe wangu, mwalimu wangu Bin Ahmed bin Musa, ambaye ni mwanafunzi wa marehemu Shekhe wa mkoa Shekhe Mavumbi bin Ali. Kubwa tuwajibike tukuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Nikushukuru sana.
Inshallah.
Asante sana. Mtazamaji, tuungane na waumini wengine ambao wameweza kushiriki katika hotuba hii ya Ijumaa na atueleze kwa namna gani ambavyo wameweza kunufaika na hotuba iliyoweza kutolewa leo katika Ijumaa hii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Mwalimu Ramadhani Mkojera, ni mwalimu shule ya sekondari Kazima. Tulichojifunza sana kubwa, pamoja na kwamba imeelezwa hiyo milango ya Jahannam, lakini kubwa ambalo tumejifunza ni kwenda kinyume na watu ambao tumeonyeshwa indhari ya watu ambao wataingia katika milango hiyo, ni kujitahidi kutekeleza Uislamu na kwenda kwenye maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeambiwa watu wa chini kabisa katika hiyo milango ni wanafiki. Na unafiki ni kulijua jambo na kuacha kulitekeleza, ndio unafiki. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hata sisi Waislamu tutaingia katika wanafiki. Kwa hiyo cha msingi ni kuyatekeleza yale ambayo tunayafahamu, kuyafanyia kazi na kwenda nayo kwa vile ambavyo Allah ametuelekeza kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Kameramani, hebu tufuate hapa, kuna waumini wako nyuma hapa, atatueleza namna gani ambavyo wameweza kujifunza katika hotuba hii ya Ijumaa. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Mbele yako ni kamera ya UB News na wanatamani kufahamu kile ambacho umeweza kujifunza katika hotuba ya leo ndani ya msikiti wa Masjid Jamia hapa Tabora. Jitambulishe jina lako na tuambie umejifunza nini.
Mimi naitwa Hussein Musa Kiza. Nimejifunza mengi alhamdulillah. Kwa sababu hutuba imezungumzia kuhusiana na moto, na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkali, ni mkali. Ni mkali kama khatibu alivyosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba moto pia akauapia fawailun, akasema kwamba ni wadin fi jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam. Kwa hiyo watu tunapaswa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa moto wake, ni mkali sana.
Katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba unaepukana na moto huo, vipi ambavyo umejipanga wewe kama muumini wa Kiislamu?
Ni kumcha Allah, hakuna zaidi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha aliyokataza. Hakuna zaidi.
Unawahusia nini watazamaji pamoja na Waislamu kwa ujumla?
Ni kumcha Allah, ni kumwogopa Allah. Allah adhabu zake ni kali. Shadidul iqabi, Allah anajisifu ya kwamba ni mwingi wa kuadhibu, wa huwa ghafurur rahim, pia anasamehe pia, tusisahau hilo. Kwa hiyo alhamdulillah.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji wa UB News, tukiwa tunaendelea bado na mahojiano na hapa jirani yangu bado tunaye muumini. Sheikh, asalamu alaykum.
Aleyküm selam.
Na umejifunza nini kutokana na hotuba ya leo?
Mafi.
Mafi.
Swahili Mafi.
Oh, swali.
I'm from Turkey.
Oh, mashallah. Can you speak English please?
As some.
Some. Okay. Can you tell us what have you studied about the Khutbah al-Juma here in Masjid?
I don't know.
You don't know. The Khatib have been speaking about the Jahannam. As we as Muslims, we have to prepare ourselves to be We have to perform ibadati so that we can be free from Jahannam. How do you say?
İsrail cehennem. Free Filistin. Free Filistin.
Free. Free Palestine. Only free Palestine. To be free from Jahannam, you have to be free from
Yahudi cehennem. Free Filistin.
Naam, mtazamaji wa UB News, mgeni huyu anatokea Uturuki, hawezi kuzungumza Kiswahili, lakini kutokana na swali ambalo nimemuuliza ameweza kusema kwamba ili tuweze kuepukana na moto wa Jahannam, dunia kwa pamoja tuweze kuifanya nchi ya Palestina kuwa huru na nchi ambayo inajitegemea isiyokaliwa kimabavu na nchi ya Israeli. Kwa pamoja tuweze kupigania ili iweze kuachiwa kimabavu na iweze kujitawala yenyewe kama nchi inayojitegemea. Mbele yako ni kamera ya UB News na waumini wangependa kufahamu katika hotuba ya leo ameweza kuzungumzia kuhusu Jahannam. Kitu gani ambacho unaweza ukaeleza waumini kile ambacho umejifunza wewe?
Nimejifunza tu kushika ibada sana kutokana na adhabu zinazotokea tuweze kuziepuka kuliko kuachia. Mimi nimejifunza hilo, nimeona ninaloambiwa ni la maana na linaloongelewa ni lizuri. Watu wote tufate ibada, tushike, tupate mambo ya maana, tusiweze kuangamia.
Dada, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jitambulishe jina. Mbele yako ni kamera ya UB News. Wangependa kufahamu waumini kitu gani ambacho haswa umeweza kujifunza kutokana na hotuba iliyotolewa ndani ya msikiti huu. Jitambulishe jina, tuambie wewe ni nani.
Kwa jina naitwa Husna Suleiman. Nilichojifunza leo msikitini ni kwamba kujiandaa vizuri na umauti tunatembea nao, yani wakati wote unaweza kufika. Kwa hiyo unatakiwa ujitayarishe vizuri ili hata wakati ukifika uwe umejiandaa.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji wa UB News, bado tunaendelea na mahojiano, tujifunze kile ambacho kimeweza kuzungumzwa katika hotuba ya leo. Na mbele yangu bado hawa ni kina mama ambao wanatokea msikitini, watatueleza. Mama, asalamu alaykum. Kwa uchache tu tuambie umejifunza nini kutokana na hotuba ya leo ndani ya msikiti huu wa Ijumaa.
Waalaikum salam. Nimejifunza.
Tambulishe jina afu tuambie.
Mi naitwa Asha Mgude, naishi Ipuli. Nimejifunza tuwe waadilifu, tuachane na mambo mabaya.
Na mtazamaji, mama anasema tu waadilifu. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Sada Yusufu Dachi. Tumejifunza tuwe adilifu, tumtihi Mungu kwa mambo tunayoenda kwa muda ulioisha. Sawa.
Mtazamaji wa UB News, tukiwa tunatamatisha kipindi hiki maalum kutoka msikiti mkuu wa Ijumaa mjini Tabora, ambapo imamu au khatibu ameweza kuzungumzia namna ambavyo kama muumini unaweza kujiandaa na moto mkali wa Jahannam, moto ambao umeandaliwa katika madaraja mbalimbali. Sisi kama waumini hatuna budi kujikinga na moto huu kwa kufanya yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametuamrisha kuyafanya na kuacha yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametukataza kwa kufanya yaliyo mema. Nikiripoti kutoka Tabora katika msikiti huu wa Ijumaa, Akram Tesua, UB News.